Gazeti hili Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika visa na mikasa ya omba omba hawajui mikopo. Yaani visa na mikasa ya omba omba na hawa omba omba wala hawajui kwamba serikali inatoa mikopo, ile mikopo inayotolewa na halmashauri.
Aha. Ndio,
Okay.
Watu wenye uhitaji maalum wameeleza magumu wanayopitia kuendesha maisha yao na kugeuka kuwa omba omba katika maeneo ya miji na majiji nchini, huku serikali ikitoa mwelekeo na msimamo juu ya kundi hilo.
Unajua hawa ndugu zetu omba omba, jina ambalo kusema kweli wao ni gumu na si zuri kulitumia.
ndio,
Wengi wao ni wenye mahitaji maalum.
Kabisa.
ndio,
Kwa hiyo kimsingi wanaingia katika kundi la watu wenye ulemavu.
ulemavu,
Sawa sawa. Yes, na tumeona pia maeneo mengi hususan mkoa wa Njombe, licha ya kwamba kuzungumza na viongozi wengi wanasema ombaomba wengi waliopo mkoa wa Njombe sio wenyeji wa Njombe, wengi ni wa mikoa mingine na hasa mikoa ya kanda ya Ziwa, na wanasema wanakuja Njombe kwa sababu Njombe ni watu watoaji, watu wake wengi huwa wanasaidia.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kaja mmoja hapa akakaa labda miezi 2 akavuna fedha nyingi tu, akarudi nyumbani akaenda kuchukua pia na mwingine akaja kukaa akaendelea kuombaomba. Kwa hiyo tukirejea kwenye pointi ya msingi kuhusu mikopo, kuna shida ipo, kwa sababu mimi kwa mfano kwa Makambako hapa nafahamu kuna mlemavu mmoja tu ambaye ananufaika na mkopo.
Unaotolewa huo.
Yes, na hata Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu pia ulimtembelea, anatengeneza samani mbalimbali na zile samani pia amekuwa akiuza akipata fedha na maisha yanasonga mbele.
ndio,
Pale Njombe mjini pia nishai kusikia kuna mlemavu mmoja tu ambaye naye pia alibahatika kupata mkopo na akawa ananufaika, lakini wengi wao pia bado hawajapata. Sasa kwa nini pengine wengine hawapati? Unajua, ukirejea tu kwenye hali ya kawaida, hata ambao sio walemavu tunafahamu namna ambavyo wanapitia changamoto nyingi sana kwenye kupata mikopo.
Kabisa.
Yaani huo ndio ukweli. Hata ukisikiliza simulizi za watu ambao wamepeleka maombi yao halmashauri kwa ajili ya kupata mkopo huu mpya wa sasa hivi, ni simulizi ambazo zitakutengenezea maswali mengi sana. Sasa imagine huyu mtu yeye sio mlemavu au hayupo kwenye ile kundi la watu wenye ulemavu, ni mtu mwenye akili timamu na amekamilika kila kitu, anapitia changamoto nyingi kwelikweli.
Kabisa.
Huyu mlemavu itakuwaje?
Huyu omba omba itakuwaje?
Utagundua kuna shida ipo, yaani mfumo gani ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa watu wenye ulemavu wanawekewa pengine njia nzuri zaidi ya kusaidiwa ili kupata huu mkopo. Lakini pia watu wanaweza kaa na wazo kwamba sasa huyu ana urejeshaji?
Wale watu wa mikopo wenyewe wanasema hivi tumpe huyu atarudisha vipi huyu?
mm, ndio, mm,
Yeah, pengine hata familia au ndugu hawafahamiki vizuri.
mm,
Ndio.
Anaonekana tu yuko barabarani tu, baada ya hapo anaelekea wapi na nini kinafanyika huko haifahamiki.
Okay.
Yeah, lakini kusema kweli ndugu zetu hao wanapaswa kuangaliwa kwa jicho la pekee, kwa kuwa wengi wao pia wakiwezeshwa mikopo inaweza kusaidia pia wakaondoka kuwa ombaomba na wakawa wajasiriamali wazuri. Wapo watu wenye ulemavu wengi tu ambao wao wamekataa kukaa barabarani, huko waliko wanafanya shughuli zao za ujasiriamali kuliko pia hata mtu mwenye kila kitu au mwenye viungo vyote. Tunao ushahidi wa kutosha, hata Makambako pia wapo wengi tu watu wenye ulemavu hawakai barabarani kuomba, na ndio maana wengi
ndio.
Wanapiga kazi
wao huwa wanaomba nyavu wakavue samaki na sio wapewe samaki.
kabisa kabisa.